Shwari, mambo vipi? Mimi naitwa Ramadhani Mvungi. Mimi ni mshabiki wa Simba. Kikosi cha Simba kwanza kinanipa usingizi. Kikosi cha Simba kinanifurahisha. Kikosi cha Simba ni kizuri sana. Matokeo tuliokuwa nayo mpaka sasa ni mazuri. Tumefungwa mchezo mmoja, tumedraw michezo miwili. Tumeshinda mechi tatu mfululizo. Tumempiga mtu 5-1, tukaja tukampiga. Matokeo kwa sasa hivi naona ni mazuri, yanatufurahisha mashabiki. Simba inafanya vizuri. Kwanza cha kwanza kabisa tunamshukuru Mungu, tumefanya uchaguzi vizuri, tumepata viongozi wapya wazuri. Mimi na imani wataisaidia Simba, wataifikisha Simba mbali. Ile draw aliyoipata ile, kwanza mimi nashukuru na mimi nimefurahi sana kama mshabiki wa Simba, kwa sababu hao wenzetu hao mpira wao wa magazeti, mpira wa uwanjani bwana Yanga hawana. Wao walidharau Ndanda kwamba wataifunga Ndanda. Ndanda nao wamekuja kivingine, wamekuja kutafuta ushindi. Na vile vile Yanga washukuru kwamba hata hivyo refari alikuwa anawabeba beba. Umeona pale kwanza Ndanda walikuwa wamepata penalty, refa akawa na peta tu. Kama ulikuwa umeangalia vizuri, kuna mchezaji wa Ndanda kuna mchezaji wa Yanga aliunawa mkono, aliunawa mpira, lakini refa akapeta. Yanga walikuwa wamejiamini. Yanga walikuwa wamedharau Ndanda, kumbe Ndanda nayo imejipanga.
Poa poa. Mimi naitwa David. Mimi mshabiki wa Yanga, Da Young African. Na uhakika mimi mshabiki wa Da Young African kabisa, mshabiki damu. Ushabiki naomba uendelee vizuri ili tupate viongozi watakaoiongoza Yanga vizuri. Mimi sioni kipingamizi chochote kama TFF wamepanga hivyo na wako sahihi, wako sahihi. Mimi nashauri tu wakachukulie fomu huko. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kusuluhu. Unaona, kwa hiyo draw nayoichukulia mimi naona ni kama ni mpira. Mpira tulijipanga na wenzetu walijipanga zaidi, hatimaye waliweza kusuluhu, tumeweza kusuluhu nao. Mwinyi Zahera anafanya safi, ni kocha mzuri, ni kocha mwenye kipaji na atatupeleka mbali, atatufikisha mbali. Ajibu alikuwa ni majeruhi, lakini sasa amerudi vizuri na ana perform vizuri tu. Nafasi ya tatu sio mbaya sana kwa sababu bado tunajipanga na hatimaye tutarudi kwenye nafasi nzuri zaidi. Asante.
Naitwa Yona Mshasha, da Young Africans wa kuchinja chinja ni dam dam. Hivyo hivyo si unajua dam dam nyekundu, lakini mimi ni da Young Africans wa damu. Unajua sasa hivi ligi ni ngumu, kila mmoja anataka matokeo. Ndanda mwenyewe yuko nafasi ya chini zaidi, anataka kujitahidi na kujitutumua aje apate na matokeo. Alafu unajua zile timu ndogo zinakamia mechi kubwa. Ndio maana hivyo wamejitahidi na wenyewe wakapata sare, basi ni moja wapo ya matokeo uwanjani. Ndanda ni watu wa kawaida sana, ila wanakamia mechi. Kabla hapo walishacheza na Africa Lyon na wapigwa goli 3-0. Ila wanapokutana na timu kubwa wanakuwa na KMC kumlazi. KMC walipigwa 3-0, lakini wakuja mechi ya Yanga wakakamia game, walikamia ile game ya Yanga kwamba anataka matokeo, bahati nzuri wakapata sare, inatosha kwao. Mmoja hapo wa michezo tulifanya makosa, mabeki zetu walifanya mistake kidogo. Nafikiri alikuwa ni Andrew Vincent Dante alifanya makosa, jamaa akapata goli.
Mzee wa kuchamba.
Kwanza swala la mwenyekiti Yusuf Manji, yeye bado ni mwenyekiti wa Yanga mpaka sasa hivi, kwa sababu mpaka sasa hivi wanachama washakwambia yule ni mwenyekiti wa Yanga na viongozi wenyewe washakwambia. Ndio maana kama mnakumbuka BMTFF walimkataa nani Clement Sanga kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi, kwa sababu kuna anajulikana kwamba Yusuf Manji bado yupo. Kwa mpaka sasa hivi bado TFF wenyewe wanatambua Yusuf Manji ni mwenyekiti wa Yanga. Kwa hiyo tunajaza nafasi za wajumbe na nafasi zingine zilizoacha wazi. Basi haiwezi kufanywa mwenyekiti uchaguzi huo. Nafasi ya Manji bado ipo. Wapo watu wanafanya kazi, lakini Manji yuko busy na mambo mengine kwa sababu alikuwa na matatizo ya kiafya, sasa hivi atarudi muda si mrefu. Mwenyekiti aliomba kukaa kando kwa muda, lakini sasa mpaka sasa hivi bado hajarudi, lakini ndio hivyo atarudi muda si mrefu. Hajaisusa. Alikuwa na matatizo ya kiafya, aliomba. Uchaguzi nafikiri unaandaliwa na TFF, ndio watakao tusimamia sisi kufanya huo uchaguzi. Basi tutaupokea, tutafanya uchaguzi wetu wa wajumbe, tujazie nafasi hizo wacho wazi. Kwa sababu gani? Klabu ya Yanga wenyewe walikuwa washapewa hiyo nafasi, mpaka sasa hivi walikaa kimya, ndio maana TFF wakaamua kuingilia kati kuhusu hilo swala la uchaguzi. Lakini klabu ya Yanga tayari wakashapewa muda, waliambiwa toka muda mrefu sana afanye uchaguzi, wakaa bado hajafanya uchaguzi. Ndio maana TFF ikaamua kuingilia kati na BMT. Kwa upande mwingine anaweza akawa kaidi kwa sababu ni muda mrefu sana toka wameambiwa wafanye uchaguzi, lakini bado walikaa kimya. Ni TFF ndio baba swala la soka la mpira Tanzania. Ndio hivyo wenyewe akwambia, alikuwa analeta sababu za hapa na pale kwamba wako wana mambo mengi ya kufanya, si nini. Ndio hivyo, si unajua Mpira wa Tanzania jinsi ulivyo. Asante.
Poa poa. Mnyama Simba. Sasa ukiambiwa mnyama uelewi mwandishi? Inajulikana Simba, Simba ukishasema Simba ule Simba ni mnyama. Yeah. Sie kikubwa tunaomba Mungu, tumemshukuru Mungu kwa kufanya uchaguzi vizuri na viongozi waliochaguliwa ni wazuri, watatufikisha mbali kidogo. Nafasi tuliopo sio mbaya, ni nafasi nzuri, tupo nafasi ya pili, tupo vizuri. Hapo awali alikuwa Yanga. Amedraw na Ndanda. Kiporo kimechacha. Kudraw kwa Yanga Taifa. Yanga hapo vizuri. Mpaka mashabiki wa Yanga wenyewe wanaelewa. Yanga ipo vizuri kwa sasa hivi. Ndio maana wachezaji wao wenyewe wamekuwa wakipanda uwezo, leo wanacheza vizuri, kesho wanacheza hivi, kesho wanacheza hivi. Kwa hiyo timu, mwalimu hajapata timu nzuri. Ndio maana Zahera analalamika kila siku. Timu haichezi kwenye kiwango kile anachotaka, na yeye mwenyewe anakuambia hana winga. Winga anayemtaka yeye si yupo Kongo, bado hajafika. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaomba wafanye usajili, wafanye usajili, usajili unakuja, wafanye usajili, walete wachezaji wazuri, sio kocha kila siku mechi ikiisha anaingia kwa waandishi wa habari analalamika.
Unaweza ukafanya usajili wakati hela hamna.
Sasa kulalamika haisaidii wakati timu yake ndio hiyo, akina Ajibu ndo wale wale. Ajibu mechi 5, mechi 7, 10 zimeisha toka yupo Simba. Uwezo wa Ajibu waga wa mechi 10. Mechi zinazofuata mara injury, mara sijui kafanyeje, haeleweki. Nguvu ya Ajibu sasa hivi shaisha. Ni nguvu ya Ajibu kama mamba kwenye maji. Akitoka nchi kavu hamna kitu.
Nguvu bado haijaisha. Juzi sikatoa assist ya goli.
Imesaidia nini?
Imedraw 1-1 tu.
Sasa kudraw ndo lengo.
Kwa sisi tunafungwa pale gani?
Wewe kudraw ndo lengo.
Ndio lengo letu.
Ulitaka kudraw?
Ni moja wapo ya matokeo.
Mmoja wapo matokeo kudraw.
Kuliko kufungwa.
Taifa. Je, ukiondoka ukienda na Ngonde?
Je, nimefungwa.
Je, ungeenda na Ngonde?
Mimi sijafungwa, si wewe umefungwa mechi moja.
Mimi nimefungwa sawa. Kwani wewe ulishawahi kushinda kule? Au hata sare?
Wapi?
Kule kwa mbao.
Taenda.
Sasa utaenda tena kupigwa.
Siwezi kupigwa kule, mimi nitashinda.
Taifa hapa ndo hivyo.
Kwa leo hapa Taifa hajatoa sare na Young Africans.
Na nani? Si ulikaa nyuma.
Lakini nilitoa sare.
Ulipaki basi.
Ilikuwa mimi ndo matokeo yangu nilikuwa nayahitaji kwa sababu mimi ni mgeni.
Yanga timu kubwa, Simba timu kubwa.
Mimi nilikuwa mgeni.
Yanga timu kubwa, Simba timu kubwa.
Timu yote ya ligi kuu ni kubwa. Inayocheza ligi kuu ni kubwa.
Yanga na Simba ni tofauti na hizi timu zote.
Utofauti wao ni upi?
Utofauti ni makombe, ukongwe. Umeona?
Hapana, hiyo sio sababu. Timu yote inayocheza ligi kuu ni kubwa.
Ni sababu kubwa. Sasa Ndanda imeanzishwa mwaka gani?
Usidharau, ukidharau ndani ndio moka toa nao sare wewe hapo. Kwa sababu ulidharau, mimi sikuidharau.
Mimi Ndanda sijawadharau, na ndio maana tulitoa nao sare, lakini Ndanda hawezi kutoa sare na Simba hapa Taifa.
Inawezekana.
Haiwezekani.
Inawezekana kama ameweza kutoa sare na Yanga itashindikana aje?
Endelea mwandishi. Hana jipya huyu. Haiwezekani. Simba ni timu bora. Tupo bora sana. Kutoa draw na Yanga mpira wenyewe uliuona mwandishi. Position ilikuwa 85% kwa 15. Haijawahi kutokea Simba na Yanga. Timu tunacheza wanakaa nyuma tu. Hawaendi. Wao wenyewe mpira unaanza mpaka unaisha hawakushangilia. Walioenda Taifa hawakushangilia Yanga, walikaa tu. Mpira ulikuwa unaonekana. Au uchaguzi wa Yanga tuwaombee tu wafanye uchaguzi wao. Maagizo waliopewa na TFF wayafuate. La sivyo ndio hivyo. Huwezi kumng'ang'ania Manji kila siku. Manji naye ana mambo yake, sasa hivi aliandika barua ya kujiuzuru. Wale wanaong'ang'ania ni Yanga, Yanga njaa. Ndio maana wanang'ang'ania. Lakini kwa Yanga wenyewe wanaelewa. Sio wale Yanga waliotegemea nani kutoka Manji. Wanategemea hela za Manji. Lakini kwa sasa hivi itakuwa wajiamini, wafanye uchaguzi, wapate viongozi vyao wao ili waiendeshe Yanga. Hivi tutaenda hivi hivi. Haiwezi kufanya vizuri Yanga mpaka wapate nani viongozi. Mimi na wachezaji wa Simba najua wote wanajua na wote wazuri. Tunachozidi kuwaombea tuwe salama na kila mechi tupate pointi 3. Ila tu sisi tumejipanga, sisi tumejipanga. Kuna bilioni 6 imepitishwa juzi hapo. Tumepitisha bilioni 6. Mwaka jana ilikuwa bilioni 1.3. Walipiga kelele sana. Mwaka huu bilioni 6. Tunategemea kuitumia pamoja na mashindano ya klabu bingwa. Vibaya sana, yani vibaya mno. Yani vibaya sana. Bilioni 6 hakuna klabu yoyote kwanza hawafikirii. Hao wengine hawafikirii. Azam mwenyewe wameanzisha wana hela hela, lakini hawafikirii kuweka bilioni 6 kwenye bajeti yao. Hiyo ni hela nyingi sana. Lengo ni kwenda kugombana na kina Setifu kwa kina Mazembe. Sio kila siku kumfikiria Yanga. Yanga ashaisha. Miaka mitatu Yanga hata akipata draw anashangilia. Asante sana.
Oh, habari bwana.
Poa, shwari.
Safi.
Unaitwa nani mwana?
Naitwa Andrew Makuya.
Andrew Makuya. Wewe ni Yanga Simba?
Mimi bwana Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Shabiki.
Okay, una lipi la kuongelea Simba?
Bwana mimi sina mengi. Naona wenzangu wameshamaliza. Kwanza wana Yanga siwaoni hapa. Wenzetu wameshakimbia. Wenzetu wamekimbia. Mimi ninachosema nasemaje? Wana Simba wote kama tunahitaji furaha, tuiombee mazuri tu, tuiombee dua Simba yetu ifanye vizuri. Mwisho wa siku tunachukua kombe tunashangilia kama mwisho tulivyofanya.
Mna mpango wa kuchukua kombe la Afrika au kombe la
Yaani sisi hatuna mpango wa kuacha kombe katika ligi yoyote ambayo tunaingia. Mengine nadhani wenzangu wamemaliza. Tumekuja kukusanya makombe. Simba kwanza, mengine baadaye.
Asante sana.
Haya.